Karibu kwenye mkutano wa waandishi wa habari kwenye mchezo kati ya timu ya Ihefu Sports Club wanacheza na Young Africans siku ya tarehe 4 kwa maana ya Jumatano siku ya kesho, na mchezo utafanyika kwenye uwanja wa Highland Estates ambapo ndo tuko hapa na tuko na kocha wa timu ya Ihefu Sports Club Zuberi Katwila, lakini vile vile tuko na mchezaji kwa upande wa Ihefu pia naye watakwenda kuzungumza kuhusiana na mchezo wa kesho. Tukianza na kocha Zuberi Katwila, watu wengi wanatarajia mambo makubwa kutoka kwenu. Ni mchezo ambao hata mashabiki wa wapinzani wenu wanakuja kidogo kwa heshima na adabu kutokana na kilichotokea mwaka jana, lakini kwako mwaka jana ni mwaka jana, mwaka huu ni mwaka huu. Pengine wangetaka kusikia namna ambavyo umejiandaa na mchezo huo mkubwa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumejiandaa kwa ajili ya ratiba ya mchezo wa kesho, na tukitambua kesho tunacheza na timu ya Yanga ambao kuwa wao ni walikuwa machampion katika msimu ulioisha. Kwa hiyo tunajua tunacheza na timu ya aina gani na katika upinzani wa aina gani, kutokana na kile ulichokieleza kwamba msimu uliopita walipata matokeo ambayo kwa sio mazuri kwao na kuweza kuharibia katika jambo lao ambalo walikuwa wanaendelea nalo. Kwa hiyo kwetu sisi tunaangalia jinsi gani ya kutafuta pointi tatu. Hivyo vitu vingine huwa kwa havina nguvu sana, kwa maana mpaka upate matokeo ndo unaweza ukawa na jambo lingine unaweza ukaliongelea. Kama watu wataona matokeo yetu yamekuwa mazuri, basi tutakuwa na mwendelezo huo. Lakini yote na yote, pointi tatu kwetu ni muhimu, na ukikosa tatu basi tupate angalau hata moja, kutokana na hii ni raundi ya 4 na tumeshacheza mechi tatu, tunashinda mechi moja, zingine mbili tumepoteza. Kwa hiyo tuna uhitaji mkubwa wa kupata alama tatu katika mchezo wa kesho na kuweza kuwa na mwendelezo mzuri katika ligi ambapo kwa itaendelea.
Uwanja wa nyumbani umefanya mechi mbili hapa, moja umepoteza, moja umeshinda. Watu walikuwa na wasiwasi kidogo namna mlivyoanza kupoteza nyumbani si kawaida sana kwa Ihefu. Uoga ule watu ambao wako nao, kwa maana mashabiki wengi ambao wanasupport Ihefu wangetamani kidogo kusikia neno lako, waondolee hiyo hofu kwamba kupoteza haimaanishi kwamba hata na Yanga pia watashinda.
Ya, hiyo ni imani tu. Kama umepoteza na timu nyingine basi usifananishe kupoteza na Yanga, kwa sababu ule ni mchezo husika na ushapita, na tulijipanga kutokana na mchezo ule na huu tumejipanga kutokana na mchezo na Yanga. Kwa hiyo kila ambacho kwa tutakifanya kitakuwa kinahusu zaidi Yanga na kuweza kuangalia jinsi gani ya kupambana na kile ambacho kwa Yanga wanacho, kwa maana yani ubora wao, na tunaangalia na udhaifu wao vile vile uweze kutumia katika kile ambacho kwa watakifanya makosa, si tuweze kuyatumia, kwa sababu utakapocheza kwa timu kama Yanga wanawezekana wasio na makosa, lakini tuwalazimishe wafanye makosa ili tuweze sisi kuyatumia. Na wao nafikiri kitu wanachokitegemea ni vile vile kuangalia udhaifu wetu na makosa yetu ambayo kwa anaweza katokea wao waweze kutumia. Sasa itabidi kuangalia ufanisi wa pande zote mbili. Kama mtu ana ufanisi mzuri kutumia makosa mwenzie, basi na anaweza akapata matokeo.
Kuna mchezaji yote unamkosa kwa sababu yoyote, iwe ni kadi, ugonjwa au dharura yoyote ya kibinadamu?
Nafikiri mchezaji mmoja tu ndo anaweza nikamkosa kutokana na matatizo ya injury, Rafael Daudi, lakini the rest wote waliobaki wako vizuri. Itategemea wataingia kwenye lineup ya 220 ili kuweza kuangalia 11 watakaoanza kupambana na Yanga.
Mwenye swali wote?
Mwalimu, unakwenda kucheza kwenye mchezo wa nne dhidi ya Young Africans. Wastani wako wa magoli umekuwa ni hafifu. Umecheza michezo mitatu, umefunga goli moja, umefungwa magoli mawili, lakini unakwenda kukutana na timu ambayo safu yake ya ushambuliaji ndio safu inayoongoza mpaka wakati huu. Wana magoli 11 kwenye michezo mitatu ambayo wamecheza. Tahadhari kiasi gani dhidi ya timu ambayo inashambulia zaidi na inafunga zaidi?
Kama nilivyoongea hapo mwanzo, ubora wao na udhaifu wao ni vitu vilivyomo kama hivyo ulivyoongea katika ushambuliaji wao. Kwa hiyo na sisi tutaweka mikakati ya kuweza kublock kile ambacho kuwa wao wanacho katika ushambuliaji, na vile vile usisahau kusema ushambuliaji lazima uangalie na midfield yao ambayo kwa inaofanya wale washambuliaji waweze kufunga. Lazima na wenyewe makini katika eneo la midfield kuweza kublock ubora wao katika midfield ili wasiweze kuwalisha washambuliaji wao.
Timu nyingi zimekuwa zikipata wakati mgumu pale zinapoamua na zenyewe kupishana na Young Africans, kwa maana kufunguka. Pengine tutarajie pia ikawa sio sehemu ya mipango ya Ihefu kwa mchezo wa kesho.
Hauwezi kwenda moja kwa moja na Mpango mmoja, lazima uwe na mipango miwili, kwamba unaangalia wapinzani wako na vile vile utakapoona imekataa basi watifu yake na kuwa kuangalia jinsi gani ya kuweza kutoa maelekezo na kuweza kutumia mbinu mbadala, ukiacha ile plan A ambayo kwa unaweza kuona labda imefeli au haijakupa kitu au imekufanya umepoteza mchezo, umetanguliwa. Kwa lazima uende na plan B ambayo kwa inaweza kufanya na wewe utafute jinsi gani ya kuwalazimisha wao kupata makosa ambayo kwa utayatumia.
Mchezo huu unawapa tension gani? Mko nyumbani, mmetoka kupoteza Kigoma, mna kazi ya ziada, mnadhani kesho mtakuwa mfanye?
Tension ni kutopoteza tu mchezo kama michezo mingine itakavyokuwepo, kwa sababu alama tatu ndo tunazozihitaji na ukizikosa ndo tension ambayo kuwa tunaiangalia na kuweza kuimaintain kwa umakini zaidi ili tupate alama tatu, tukosa basi hata moja.
Asante kocha, maswali matatu tayari kwako. Tuende kwa mchezaji Chidi Tabigwa, winga teleza, ambavyo kama wachezaji namna walivyojiandaa, unajua ameshacheza kwenye big match kama hizi, lakini pia ameshacheza Simba. Kwa ni mchezaji ambaye hahofii mchezo aina yoyote, kwa sababu tayari ameshaicheza mara nyingi akiwa Ruvu Shooting pia, na sasa yuko Ihefu. Watu wengi wana imani na damu changa kwa sasa, vijana wengi wanaonekana kufanya vizuri na wanaozungumzwa ni pamoja na wewe, na wengi wanasema ukitaka kuonekana kwamba uwezo unao ni pale unapokutana na Giants kama Simba, Yanga na Azam. Mnaanza na Yanga, watu watamani kusikia kutoka kwako pia namna mlivyojipanga nyinyi kama wachezaji.
Sisi kama wachezaji, mwalimu ameshafanya kila kitu kwetu sisi, na maana kazi ni kwetu sisi kwa kuonyesha kile ambacho tunaelekezwa na walimu wetu. Mchezo wa kesho utaamuliwa na wachezaji wakubwa ambao wanauelewa, wapo timamu, wanaweza kufanya vizuri.
Kwa upande wako wewe mwenyewe binafsi.
Na kwa upande wangu mimi namuomba Mungu tu niweze kupata nafasi, niweze kuonyesha kile ambacho nimejaliwa.
Labda kuelekea katika mchezo wa kesho, kama wachezaji mmezungumza nini ili kuweza kufanya vizuri?
Sisi kama wachezaji tumepata wasaa wa kukaa kwa pamoja na kuzungumza kuhusu mchezo wa kesho kwamba tujitolee tuweze kufanya vizuri, muhimu tupate pointi 3, kama itashindikana tuweze kupata pointi 1.
Una kipi cha kuambia mashabiki wa Ihefu? Mnacheza nyumbani, mara mwisho mcheza nyumbani mlipata ushindi.
Cha kuwaambia mashabiki wa Ihefu kwamba wasikate tamaa, waje kwa wingi kuja kuisupport timu yao, maana bila wao sisi hatuwezi.
Rashid, umezungumzia kwamba mchezo wa kesho unaweza kuamuliwa na wachezaji wakubwa. Kimadaraja wengi wanaweza wakapima kwamba ukubwa wa wachezaji waliopo Ihefu na waliopo Young Africans kwa wanatofautiana, wenzenu wakawa na advantage kubwa ya hao wachezaji wakubwa waliowazungumza hapo. Pengine kwenu nyinyi inakuwa kama tahadhari kiasi gani kwenye mchezo huu?
Kwanza ukubwa wa mchezaji unalingana na performance. Kwa hiyo wale wachezaji ambao wapo Yanga wengi wao ni watu ambao tumetoka huku tupo kule. Kwa hiyo namaanisha kwamba mtu ambaye anaweza kufanya vizuri ni yule ambaye mwenye performance na amejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Kama wachezaji Young Africans kwa mechi za hivi karibuni wamekuwa kipindi cha kwanza ni kama wanaendana na mpinzani, kwa maana kwamba wanaweza wakastruggle kupata matokeo kwenye kipindi cha kwanza, lakini energy yao kwenye second half inakuwa tofauti na walivyotoka kwenye kipindi cha kwanza. Ninyi mmejiandaaje kuona mnahimili hiyo energy ya dakika 90 zote za Young Africans?
Hilo ni swali la kiufundi ambalo mwalimu ataona kesho kwamba Young Africans wameingia vipi. Sisi tutapewa maelekezo na mwalimu. Sisi kama sisi ni watu ambao tutapokea kile ambacho tunaambiwa na kwenda kukifanyia kazi.
Shukrani sana Chidi na wanahabari, tumefikia mwisho wa mkutano wetu kwa leo na shughuli ndo tumemalizia hapa Island Estate Mbarali. Mchezo ni kesho saa 10 alasiri, Ihefu Sports Club dhidi ya Young Africans.